So much. Grazie again.
God bless you. Thank you very much for gifts.
Oh, President, thank you so much.
Thank you.
Thank you.
Very kind of you.
All the best.
Thank you.
God bless you.
Viongozi wa kundi la nchi tajiri kiviwanda duniani la G7 wameshaanza mazungumzo katika mkutano wao unaofanyika kusini mwa Italia. Akiufungua mkutano huo, waziri mkuu wa Italia Giorgia Meloni amewaambia viongozi wenzake kwamba kuna kazi kubwa ya kufanywa na anaamini watapata matokeo thabiti kwenye vikao hivyo. Migogoro ya Ukraini, Mashariki ya Kati na uhamiaji ni miongoni mwa yanayojadiliwa huko Puglia, kama anavyoarifu Saumu Mwasimba.
Kwanza, mkutano huu ni wa siku 3, utakwenda hadi Jumamosi, na miongoni mwa masuala yaliyotajwa kuwa kwenye ajenda ya mazungumzo ni pamoja na migogoro inayoendelea kwa sasa duniani, Mashariki ya Kati na Ukraine, lakini pia suala la teknolojia ya akili ya kubuni, yani AI, pamoja na masuala kadhaa yanayolihusu bara la Afrika na hasa kuhusu uhamiaji ambao ni suala kwa muda mrefu limekuwa likiitia wasiwasi Italia. Mabadiliko ya tabia nchi na China ni mambo ambayo pia yamo kwenye ajenda ya mazungumzo ya viongozi wanaokutana katika eneo la kifahari la utalii la Borgo Egnazia katika mji wa Puglia. Akifungua mkutano wa leo, waziri mkuu wa Italia ambayo inashikilia uongozi wa G7 kwa sasa, Giorgia Meloni aliwaambia viongozi wenzake kwamba bara la Afrika ni muhimu kwa mustakabali wao.
Come sapete, la presidenza italiana ha voluto dedicare ampio spazio a un altro continente che è fondamentale per il futuro di tutti noi, che è l'Africa.
Kama mnavyojua, urais wa Italia katika kundi hili unataka kutoa nafasi kubwa kwa bara jingine ambalo ni muhimu kwa mustakabali wetu sote, na bara hilo ni Afrika.
Con le sue difficoltà, le sue opportunità, ci chiede un approccio diverso da quello che spesso abbiamo dimostrato in passato. All'Africa, non solo all'Africa, è legata un'altra questione fondamentale che l'Italia ha messo al centro della presidenza, che è diverso da quello che spesso abbiamo dimostrato in passato.
Likiwa na matatizo yake na fursa, linatuomba tuchukue mwelekeo tofauti na tuliochukua huko nyuma, na sio tu kuhusu bara la Afrika, lakini inahusiana pia na suala jingine ambalo Italia imeliweka katika nafasi muhimu kwenye uongozi wake huu, nalo ni suala la uhamiaji na dhima inayotia wasiwasi mkubwa ya makundi ya kusafirisha watu kimagendo ambayo bila shaka yanatumia fursa ya kuwatumia vibaya watu walioko kwenye matatizo.
All'Africa, non solo all'Africa, è legata un'altra questione fondamentale che l'Italia ha messo al centro della presidenza, che è la questione della migrazione, il ruolo sempre più preoccupante che stanno assumendo organizzazioni Africa, non solo all'Africa, è legata un'altra questione fondamentale che l'Italia ha messo al centro della presidenza, che è la questione della migrazione, il ruolo sempre più preoccupante che stanno assumendo organizzazioni di trafficanti, chiaramente sfruttando la disperazione degli esseri umani. Quindi
Viongozi hao wanakutana kwenye mkutano wao huu wa kilele wa 50, wengi wakikabiliwa na hali ngumu nyumbani, lakini wamejitoa kuonyesha mchango wao katika jukwaa la ulimwengu, wakitaka kuisaidia Ukraine pamoja na kuyadhibiti malengo ya kiuchumi ya China. Imeelezwa kwamba tayari wameshakubaliana juu ya pendekezo lililotolewa na Marekani la kuipatia Ukraine mkopo wa dola bilioni 50 utakaosimamiwa na mali ya Urusi inayozuiliwa kwenye mataifa ya Magharibi. Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak ametangaza kwenye mkutano huo wa G7 msururu wa vikwazo vipya vinavyolenga kuiadhibu Urusi kuhusiana na vita vyake Ukraine. Sunak amesema vikwazo hivyo vinalenga kudhoofisha uwezo wa Urusi wa kufadhili vita vyake nchini Ukraine. Hatua hiyo ya Uingereza imekuja baada ya jana Marekani nayo pia kutangaza vikwazo kama hivyo. Kwa mwaka wa pili mfululizo sasa, Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amealikwa katika mkutano huo na ameshawasili, ambapo baadaye atasaini makubaliano mapya ya muda mrefu ya kiusalama na Rais Joe Biden wa Marekani. Kadhalika, kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis atakutana kwa mazungumzo na viongozi kadhaa pembezoni mwa mkutano huo wa G7. Kesho Ijumaa atakutana na Rais Zelensky, Emmanuel Macron wa Ufaransa na Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau pamoja na mkuu wa shirika la fedha la kimataifa IMF Kristalina Georgieva.
Shukrani sana Saumu Mwasimba kwa taarifa hiyo. Na sasa tugeukie mzozo wa Gaza ambao ni miongoni mwa ajenda zinazozungumzwa katika mkutano wa G7. Wakazi wa Gaza wamesema helikopta za Israeli zimeushambulia mji wa Rafah hii leo, huku wanamgambo wa Hamas wakiripoti mapigano ya mitaani katika mji huo wa kusini baada ya waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken kusema kuwa mapatano bado yanawezekana. Mengi kuhusu mzozo huo ni katika ripoti yake Suleiman Mwiru.
Vikosi vya ardhini vya Israel vimekuwa vikiendesha harakati zake mjini Rafah karibu na mpaka wa Misri tangu mwanzoni mwa mwezi wa Mei kuwafuata wapiganaji wa Hamas wa Palestina, licha ya wasiwasi mkubwa wa kimataifa kuhusu hatima ya watu waliokimbia makazi yao waliojaa katika mji huo. Mapema leo, wakizungumza na shirika la habari la AFP kusimulia yanayoendelea katika ukanda huo, wakazi wa Rafah wamesema Israel imeendeleza kufanya mashambulizi ya anga, nchi kavu na baharini. Itakumbukwa kuwa mwezi Mei mwaka huu mahakama ya kimataifa ya haki ilitoa uamuzi wa lazima kwa Israel kusitisha mashambulizi yoyote huko Rafah na kwingineko ambayo yangeweza kuleta maafa makubwa kwa Wapalestina.
Lakini Israel ilijibu kwamba haijashiriki na haitojihusisha na operesheni kama hizo dhidi ya Wapalestina, lakini juhudi za kufikia mwafaka zilikwama wakati Israel ilipoanzisha operesheni za ardhini huko Rafah. Pamoja na mapigano yanaendelea huko Rafah, shirika la habari la AFP limeripoti leo kutokea kwa mashambulizi mengine katika eneo la pwani la Nuseirat ambako watu watatu wamekutwa wamefariki baada ya shambulizi la Israel. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya huko Gaza inayoongozwa na Hamas ni kwamba idadi ya vifo hadi sasa vilivyotokana na vita imefikia watu 37,232. Kwingineko, ving'ora vya uvamizi wa anga vimesikika katika miji ya kaskazini mwa Israel hii leo, ambapo maafisa wamesema takriban roketi 40 zilirushwa na kundi linaloungwa mkono na Iran la Hezbollah kutoka Lebanon kuelekea katika miji ya mipakani ya Israel. Chombo cha habari cha serikali cha Kan kimerusha kanda za video zinazoonyesha mwingiliano wa mawimbi wa roketi zilizopo juu ya hiyo miji ya Israel iliyoko mpakani. Hii leo pia mawaziri wa mambo ya kigeni wa Iran na Iraq wamekutana mjini Baghdad kujadili juu ya athari ya vita vinavyoendelea Gaza. Katika mkutano huo, waziri wa mambo ya kigeni wa Iraq Fuad Hussein amesema,
طبعا مسألة غزة والحرب على غزة ومساعدة الشعب الفلسطيني كان محورا أساسا في مباحثاتنا، وأيضا
Bila shaka swala la Gaza, vita katika ukanda wa Gaza na kuwasaidia watu wa Palestina ulikuwa muhimili mkuu wa mazungumzo yetu.
إطلاق النار والموقف العراقي مع
Pia tulijadili swala la kusitisha mapigano na msimamo wa Iraq uko wazi.
وقف إطلاق النار،
Tuko kwenye usitishaji mapigano na sio tu usitishaji mapigano mara kwa mara, lakini tunahitaji usitishaji wa kudumu wa mapigano huko Gaza.
إطلاق النار ليس فقط مرحلي، لكن نحتاج إلى وقف إطلاق لكن.
Пане президенте, вам слово.
Thank you so much, Madam President. Thank you very much, dear journalists and all those present.
Дякую вам дуже, пані президент. Дякую вам, пані та панове журналісти і всі присутні.
Today is the day of our
Сьогодні
joint success.
день нашого спільного успіху.
Indeed, we all managed to give diplomacy a chance.
Дійсно, ми всі разом змогли дати шанс дипломатії.
Ukraine never wanted this war.
Україна ніколи не хотіла цієї війни.
It's a criminal and absolutely unprovoked aggression of Russia, and the only one who wanted it was Putin.
Це злочинна та абсолютно неспровокована агресія Росії. І єдиний, хто її бажав, це Путін.
But in any case, the world is stronger.
Але в будь-якому випадку світ сильніше.
That is why the peace formula was born, the formula of unity of the world majority for the sake of peace, for the sake of the full effectiveness of the principles and purposes of the UN Charter, international law, and thus global security.
Саме тому народилася формула миру. Формула єднання світової більшості заради миру, заради повної дієвості цілей та принципів Статуту ООН, міжнародного права, а отже й глобальної безпеки.
This is something that is close to every nation in the world.
Це те, що близько кожній нації світу.
That is why we have managed to bring together 101 for now countries and international organizations for today.
Саме тому нам вдалося об'єднати тут, у Швейцарії, 101 країну та міжнародну організацію станом на зараз.
Such number of participants registered here.